IVF inafanyika pale tu kama mbegu zina uwezo wa kurutubisha, lakini zinashindwa kukutana na yai kwa sababu aidha mirija imeziba au ilikatwa. Kwa mwanamke ambaye mirija ilikatwa au ilizibwa hawezi kupata mtoto kwa njia ya kawaida, kwa sababu hawezi kurutubisha yai, mbegu haiwezi kurutubisha yai kwa sababu lile yai halikutani na mbegu kwa sababu mirija imekatwa. Na mwanamke ambaye mirija yake imekatwa anaendelea kupata siku zake tu, na sio kwamba mirija hupelekea mwanamke kupata siku zake. Maana watu wengi wanasema mimi mirija yangu ilikatwa, kwa hiyo inawezekana na siku zangu zinaweza zikakoma. Hapana, mirija ikiwa imekatwa, siku unaweza kuendelea kupata tu, kwa sababu siku hutokea kwenye endometrium wala sio kwenye mirija. Na njia ya tatu ambayo it's not the most common na I mean the most popular and people they don't know about it, majority they don't know, hawaijui hii njia ambayo ni njia ambayo kwa sasa, kwa dunia ya sasa ndio applicable sana. Inaitwa intracytoplasmic sperm injection, ICSI. Njia hii ya matibabu ya ugumba, kinachofanyika ni kwamba kwenye ICSI ni kwamba ICSI inafanyika ikiwa mwanaume ndiyo mwenye tatizo kubwa hasa, kwa maana kwamba mbegu zake ni kidogo au hazipo kabisa kwenye kile kinachotoka, au ana aspamia kabisa kwamba hakuna chochote kinachotoka, ama huyu mwanaume akitoa anatoa maji tu, hakuna mbegu yoyote ile. Basi mwanaume huyu akitaka watoto kwenye nyumba yake lazima afanye ICSI. Mwanaume ambaye mbegu zake ni kidogo sana, alafu mbegu zake hazina ubora, alafu mbegu zake zinaonekana pengine umbo lake halieleweki, mwanaume huyu hawezi kufanya IVF na badala yake anafanya kitu kinachoitwa ICSI, intracytoplasmic sperm injection, kwa maana kwamba wataalamu wanachukua yai la mke wako alafu wanachukua mbegu ya mume wako, wanaichagua ile ambayo ina ubora, hata kama ni moja au mbili tu zinatosha kukupa watoto. Kwa hiyo wana inject moja kwa moja kwenye yai, inatokea blastocyst ambaye huyu ni embryo na baadaye anawekwa kwenye tumbo lako la uzazi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa siku zake zilishakoma, kwa mfano, anaweza akapata watoto kwa kutumia njia yoyote ile katika hizi tatu nilizozitaja. Lakini cha msingi ni kwamba ili kusudi aweze kupata watoto wale, ni lazima endometrium iandaliwe ili kusudi huyu mwanamke apate siku zake, kwa sababu hawezi kupata mtoto kama hawezi kublidi. Kwa mwanamke hata kama siku zake zilishakoma, wataalamu wana uwezo wa kukupa dawa na siku zile zikaanza kutoka, ikiwa uko kwenye process za wewe kupata mtoto kwa namna ya kisasa, ya teknolojia ya kisasa. Kwa kinachofanyika ni kwamba lazima upewe dawa. Ukishapewa dawa, halafu unapata zile siku zako. Ukianza kupata siku zako, wataalamu ndio wanaweza kukuwezesha kukupa dawa za aina yoyote ile wanayoona wao inafaa kulingana na hali ulio nayo, ili kusudi hii endometrium ambayo ni sehemu ya ndani ya tumbo la uzazi ambako ndio mtoto huwa anakaa, hii eneo hii lazima ioneshe kuwa na afya. Na inapokuwepo hiyo hali kwamba wewe umeshaanza kupata siku zako, wataalamu wanakupa dawa ili kusudi Sehemu ambako watoto watakaa iweze kuwa na upana angalau wa milimita 8 mpaka 10 ili watoto waweze kukaa kwenye tumbo lako la uzazi ukiwa unataka kufanyiwa IVF au unataka kufanyiwa ICSI au namna yoyote ile, lazima endometrium iwe na upana wa angalau milimita 8 mpaka 10 ili kujihakikishia uwezekano wa mtoto kukaa. Lazima endometrium iwe na milimita kuanzia 8 mpaka 10 ili kuwa na uhakika wa mimba kukaa. Kwa hiyo mwanamke anayeandaliwa kwa ajili ya kufanyiwa IVF ni lazima mtaalamu amwelekeze kwamba wakati wa kutaka kufanyiwa embryo transfer ni lazima endometrium yake iwe na upana ili kuwa na uwezo wa kusucceed, ili kuwa na uwezo wa kufanikiwa ile IVF. Lazima endometrium ya mama ambaye anakwenda kupandikizwa wale watoto iwe na upana wa milimita 8 mpaka 10 ili kuwa na ule uhakika wa namna gani watoto wale watakaa pale. Ukiweka mtoto kwenye endometrium ambayo ukubwa wake ni chini ya milimita 8, kukaa kwa mtoto yule au mwanamke yule kutest positive inakuwa chansi yake ni ndogo sana. Kwa hiyo lazima, kama wewe ni mama unataka kufanya IVF, ni lazima umsikilize mtaalamu atakachokwambia kwa habari ya kuandaa tumbo la uzazi ili wewe uweze kufanyiwa IVF, kwa sababu IVF ili iweze kufanikiwa au kupandikizwa kwa mtoto ili kuweze kufanikiwa, ni lazima mama aandaliwe tumbo lake la uzazi vizuri, na anapoandaliwa tumbo lake la uzazi vizuri ni pamoja na kupewa dawa za kutosha, ni pamoja na kupewa maandalizi ya kutosha, kuanzia saikolojia yake mpaka na mwili wake unapoandaliwa. Na anapoandaliwa katika hali ile, ni kwamba endometrium ambako sehemu ambayo anakaa wanakwenda kuwekwa wale watoto, ni lazima iwe na upana angalau usiopungua milimita 8. Na hapa ndio wagonjwa wengi huwa wanagombana sana na wataalamu, kwa sababu kama mtaalamu amekwambia endometrium yako bado haijafikia kiwango hicho, inabidi usubiri tena mzunguko mwingine. Kubali, msikilize, kwa sababu hakuna namna. Ikiwa mmetembea namna yote ile, mmepeana dawa mpaka mmefika wakati ule, mmeshapata mpaka embryos zimetunzwa mahali fulani kwa mfano, alafu ikafika mahali ya kwamba sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuwekewa mtoto, alafu yule mtoto mmemsubiri kwa muda mrefu, mtaalamu akakwambia sasa hivi endometrium yako bado haijafikia kiwango cha kuwekewa watoto, alafu wewe mama ukalazimisha niwekee tu, basi hutakii mema hiyo mimba yako, kwa sababu kama utawekewa embryo kwenye endometrium ambayo haina ukubwa wa milimita 8, uwezekano wa kushindwa hiyo IVF ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umeshindwa kupata mtoto kwa sababu ya kuharakisha, ya kutamani uwekewe mtoto yule, ili hali ya mwili wako si nzuri. Kwa hiyo kama utaanza kublidi kwa mfano ni leo, alafu wataalamu wakakupatia dawa hapa katikati, mpaka siku ya 18 bado endometrium yako haisomi milimita 8 au zaidi ya milimita 8, basi wataalamu watakwambia wataanza tena kutengeneza huo ukuta kwa mzunguko wa mwezi unaofuata, na uwasikilize, kwa sababu IVF au teknolojia ya kutibu ugumba ina zaidi ya hatua nyingi zaidi ambazo zinahitaji umakini wa hali ya juu na uzoefu wa hali ya juu. Kwa hiyo watu wengi huwa wanafika kwenye vituo vya IVF katika dunia wakiwa na hamu ya kupata watoto kwenye kipindi hicho ambacho wao wanataka, lakini wasijue kwamba Kuna hatua muhimu lazima zifuatwe ili kusudi huyu mwanamke aweze kupata mtoto. Kwa hiyo lazima mama kama unakwenda, baba kama unakwenda na mke wako kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kupata watoto kwa njia ya teknolojia za kisasa, ikiwa ni pamoja na IUI, IVF au ICSI, basi wasikilizeni wataalamu watakachokisema, kwa sababu nia yenu ni njema na nia yenu ni moja, ya kwamba mama huyu apate mtoto wake. Kwa hiyo inabidi baba uelewe kuanzia mwanzo kwamba zoezi lile linaweza likachukua muda, na baada ya hapo ujituni mwenyewe kwenye kichwa chako ya kwamba inawezekana ikachukua muda mrefu. Kwa hiyo mama ataandaliwa vizuri na baadaye mtapata watoto wenu.